Maana yake umepunguza joto ambalo lilikuwa liko hapa. Lakini nakushukuru kwa kunitua mzigo wa sehemu ya daraja, nimeshajua watakaonisaidia kujibu hayo maswali ya watu wawili. Mimi nawashukuru sana. Kwa hiyo mimi nimuombe katibu wangu wa chama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi basi aseme neno kwa niaba ya chama kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa mbunge, alafu tuendelee na utaratibu tuweze kukiahirisha hiki kikao na kukimbizana na majukumu.
Mwenyezi Mungu ambaye ndo ametuwezesha kukutana siku ya leo kwa mujibu wa mustakabali wa jambo kubwa kabisa linalohusu daraja ambao ni mustakabali wa sehemu yetu ya Mji Mpya. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maana kila tunapomfuata kwa ajili ya kuwakilisha nyinyi, yeye kwa kuwakilisha nyinyi huwa anatupokea, anatusikiliza, tunachanganua na vile anafuata vile kitu ambacho sisi kama nyinyi mnavyohitaji. Nimshukuru sana mbunge, ninakupongeza sana. Katika sehemu ambayo umekuja sana katika Goroka B huku Mji Mpya umekuja sana, na mara nyingine ulikuwa unatuita mimi na hii kamati. Mzee Kibajaji ushai kutuita kwako na Bwana Onja, tumekwenda kujadili mustakabali wa daraja. Na ulivyoomba kamati niliwakusanya na nikaja nao nyumbani kwako, na pia kuna vitu ukatuelekeza na tumekuja kufanya kazi. Mheshimiwa tuna mbunge tunakushukuru sana, na pia nawashukuru wananchi. Kwanza kwa kumrudisha mwenyekiti Mtiahera. Maana yake ni nini? Maana yake tumeenda kuunganisha cheni kati ya Mtiahera kwa sababu kuna vitu alikuwa anapeleka kwa mheshimiwa mbunge lakini vilikuwa vimeishia njiani. Sasa tunakwenda kumalizia, na ndio hivi unavyoona kuanzia mwezi wa kwanza, Mwenyezi Mungu akijalia, tayari kila kitu kinaanza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwashukuru pia wananchi nyinyi kwa malalamiko yenu na kututuma kwenu, na ndio imekuwa chachu ya sisi kupata nguvu ya kwenda kumsumbua huyu bwana kila wakati, kwa sababu mnapopata simu kwenu nyinyi na sisi pia tunapeleka simu kwake, ikiwezekana tunakwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kujadiliana kwa sababu ya jambo hili. Jambo hili nyinyi mlikuwa mnaona mko peke yenu, lakini jambo hili tulikuwa tuko wote. Inawezekana hatuko wote kwa maana tunaonana kuongea, lakini kila sehemu tulikutana na huyu bwana na mwenyekiti wangu na mwenyekiti wangu wa chama, tulikuwa kauli yetu ya kwanza ni daraja. Kwa hapa tulipofikia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama sisi viongozi daraja tulikabidhiwa muda mrefu, nililituma baada huyu mheshimiwa mbunge akanitumia mimi kwenye mtandao na mimi nikalituma kwenye mtandao kwa mjumbe wenu Kaboza. Nimebeba daraja lishakuwa liko tayari, na siku hiyo mheshimiwa mbunge ndo alikuwa analizungumzia bungeni moja kwa moja alivyotumwa, na nikamtumia Kaboza nikamwambia waambie wananchi swala daraja sasa limekaa vizuri, inawezekana kuanzia mwakani. Na limekuwa jambo jema, mwakani ndio huu Januari, na bahati nzuri mkandarasi tumempata na kazi inaanza. Na hii yote ni kwa sababu ya kwenu nyinyi ndio imesababisha mpaka na bwana anapata nguvu huku kuwa mwenyeji, maana sasa hivi mheshimiwa mbunge sio mgeni tena, ni mwenyeji. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema zaidi ya kuwashukuru nyinyi wananchi, ila kikubwa tunaomba sana. Sasa hivi si wakati wa kulaumiana kati ya viongozi na wananchi. Ni wakati kunapokuwa na changamoto tushirikishane, tuone namna gani ya kutatua changamoto. Tukisema tunalaumiana sana, mwisho wa siku tutashindwa kuacha, tutaacha njia ya msingi, tutakwenda kwenye marumbano. Dhamira huu mwenyekiti ni wa kwenu. Sehemu yoyote mkiona hayuko sawa, mnamwita, mnazungumza naye, mnashauriana kwa ajili ya yeye sasa kupata chachu, kwa ajili ya kuhakikisha anapambana, kwa ajili ya kufanya maendeleo. Atakachoweza atafanya, kama atakuwa hawezi ndio atawaleta viongozi kama hao kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana sana kwa namna ya kipekee kwa wote ambao mmehudhuria kikao cha leo kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya mimi kama ndo msimamizi wa serikali, nawashukuru na nasema tushirikiane sana katika masuala ya kimaendeleo. Kingine, Bwana Kibajaji, mimi nakushukuru sana. Kwanza nikupe moyo kwa maneno ambayo hapa amezungumza, kama ingekuwa mtu mwingine angetupa daftari. Nafasi ya kamati ni nafasi ngumu sana. Wakati unafanya watu leo hawakuona, lakini Mwenyezi Mungu wewe anakuona, Mungu atakulipa.
Amina rabbil alamin.
Kwa sababu inawezekana umesimama pale unasema umekula shilingi 10,000 ni nyingi, lakini changamoto ulizokutana nazo pale hata hiyo 10,000 uliyokula haina thamani. Lakini wananchi kitendo cha kukuonyesha vidole, maana yake wanakuamsha usilale, kwa sababu ndio mwenyekiti wa kamati. Kwenye kamati sio kila saa kupiga makofi, kupiga makofi kila saa wewe utalala. Mwisho wa siku ikipata 300,000 utakuwa unagawa nusu, nusu ndio unatupelekea. Kwa hiyo mimi nakupongeza wewe na kamati yako kwa changamoto kubwa mlizofikia, na watu hawajui kwa namna wewe unavyopambana. Lakini laiti kama ungekuwa wanajua, kwa sababu hata safari tunatoka hapa kwa mheshimiwa mbunge na bwana Onja, mimi kama isingekuwa nyinyi mnanisumbua usiku mzima na mchana, nisingepata hiyo nguvu ya kumwomba hapo. Huyu usiku tunakwenda kwake alikuwa anatoka bungeni, wanaingia usiku, asubuhi sisi tunaingia. Nadhani nyinyi mnafahamu hilo jambo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Sina maneno mengi ya kusema zaidi, tunawapenda sana Wanagoroka, tunawashukuru. Naomba huyu mwenyekiti mwende mkafanyeni kazi na kamati yake.
Sasa hivi kama kuna jambo aliko sawa, naomba mwite mkae naye, mkiona aelekei chama kipo. Sisi tupo kwa sababu ya kusimamia hii serikali. Sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuwahudumia wananchi wote bila kujali dini zao, kabila zao wala vyama vyao. Kwa hiyo hata mbunge anaposema hapa, anapotaja Chama cha Mapinduzi, maana yake yeye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima aseme Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niishie hapo. Asanteni kwa kunisikiliza. Goroka oye.